Habari yako mtazamaji mpenzi wa hii chaneli, kwa leo nimeona nikulete historia ya Simba na Yanga, chimbuko lake na mengine mengi kama inavyojulikana. Dabi ya Simba na Yanga au Kariakoo Derby ndiyo dabi kubwa kuliko zote hapa Tanzania na pembeni mwa Tanzania. Mechi za Simba na Yanga ndo zinazovuta mashabiki sana kuliko mechi zote. Kabla hatujaenda mbali, kumbuka kusubscribe ili taarifa na nakala nyingine kama hizi zisije zikakupita. Tunaanza na upinzani. Hizi timu upinzani wao una asili mbili. Moja, upinzani wa kimpira; mbili, upinzani wa kiitikadi na mtazamo wa kisiasa, pia na mfumo wa maisha. Mpira ulipoingia hapo Tanzania mnamo mwaka 1920 na baadaye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam kuanzishwa, timu zote zilizokuwa zinashiriki zilikuwa ni za taasisi ya serikali ya kikoloni, yaani raia wa kigeni walioishi hapa Tanzania. Kulikuwa na timu ya jeshi la kikoloni, kulikuwa na timu ya jeshi la wazungu, kulikuwa na timu ya Tanganyika, kulikuwa na timu ya mamlaka ya reli, kulikuwa na timu ya shule za sekondari, kulikuwa na timu ya idara ya serikali, kulikuwa na timu ya Waarabu tu, kulikuwa na timu ya watu wenye asili ya Sudani na kulikuwa na timu ya Wahindi. Mpira ulipoanza kupata umaarufu katika maeneo ya wazawa wa Tanzania na mwaka 1933 timu ya kwanza ya wazawa ilianzishwa na kushiriki ligi hiyo. Miaka miwili baadaye timu nyingine ilianzishwa na kushiriki ligi hiyo, iliitwa New Yanga. Pia kulikuwa na timu ya Ilala Staff iliyoundwa na wakazi wa Ilala. Kuundwa kwa timu hizi kulichangamsha ligi hiyo na wazawa wakazifuata timu zao. Hata hivyo, New Yanga haikudumu sana, maana mwaka huo ilishuka daraja. Kitendo cha timu hiyo kushuka daraja kilizua migogoro kati ya wanachama wa timu hiyo na viongozi wa timu hiyo, ikapelekea na wengine kuhama. Mwaka 1939 wanachama hao wakaanzisha timu na kuita Sunderland. Baadhi ya vyanzo vinaeleza kuwa wanachama hao waliita hivyo kwa sababu klabu ya Sunderland ya England ilikuwa imetoa ubingwa wa ligi hiyo ya nchi hiyo. Wanachama waliobaki kwenye klabu ya New Yanga wakaibadilisha timu yao na kuita Young African, na wakajitahidi wakarudi kwenye msimamo wa daraja la kwanza ili wasichekwe na wale waliojitenga. Hapo ndipo ushabiki na upinzani mkubwa ulianza. Ligi ya Dar es Salaam ilianza kusimamiwa na chama cha soka cha mkoa. Chama hiki kiliongozwa na raia wa kigeni tu. Mwaka 1939 wazawa walitaka kuanzisha chama chao ili kisimamie ligi ya wazawa tu. Hawakuwa na lengo la kujitenga na ligi ya mkoa, ila bali walitaka kuitumia ligi yao wenyewe kujiandaa ili wakiingia katika ligi ya mkoa timu zao zitoe ushindani wa kutosha. Lakini mkoloni alikataa, alihofu endapo wazawa wataanzisha ligi yao itawakusanya watu wengi na wangeanza harakati za kisiasa na hatimaye kuanza kudai uhuru. Ligi ya wazawa ikapigwa marufuku. Serikali ya mkoloni ilimwagiza meya wa mji au liwali kama alivyofahamika wakati huo ahakikishe kuwa ligi hiyo haifanyiki. Liwali huyu hakufanikiwa kuzima ndoto za wazawa, hivyo serikali ya mkoloni ikamuondoa na kuleta liwali mwingine aliyeitwa Muhsin kuifanya kazi hiyo. Muhsin alikuwa na wazo, wagawe watawale. Alipanga kuwagawa wazawa kwa kuzichonganisha timu zao mbili, yaani Young African na Sunderland. Muhsin aliyekuwa Mwarabu aliandaa mtego wa kuiteka moja ya timu hizi na kuiunganisha timu ya Waarabu. Mtego huo ukainasa timu ya Sunderland na kuungana na timu. Kitendo cha Sunderland kuungana na timu ya Waarabu kilizima ndoto za wazawa kwa kuwa na ligi yao. Hali hii iliwakera Young Africa na waliwaona wenzao kama wasaliti.
Hapo chuki ikaongezeka. Baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1938, timu nyingi za kikoloni zilijitoa kwenye ligi na kuacha wazawa tu. Hapo ndipo Young Africa na Sunderland zilipokoleza upinzani wao, maana ndo walibaki kama wakubwa katika ligi. Mwaka 1942 Young Africa wakawa wameshinda ubingwa wa ligi hiyo mara nne. Baadaye utawala ukahamia kwa Sunderland ambao nao mpaka kufikia mwaka 1946 ikawa wameshinda ubingwa mara nne. Vita ya kuwania ubingwa vikakoleza uhasama baina yao. Baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 mpira ukasambaa katika maeneo mengi ya Tanganyika, na mwaka 1965 ligi ya Dar es Salaam ikavunjwa na kuanzisha ligi ya taifa. Mwaka 1972 Sunderland ikabadilisha jina na kujiita Simba. Ewe mpenzi mshabiki wa Simba na pia mpenzi mshabiki wa Yanga, hivyo ndivyo timu zilivyoanza. Kama umependa, naomba usubscribe hii channel, maana nakala nyingine zisije zikakupita. Asante.